Kuna tatizo la hilo swala la kuwa na nanili na upele upele huo mweupe mweupe linakuwa na madonda madonda. Hasa hilo tatizo linatibiwa nini? Linatokana na nini kwanza?
Hii ni tatizo la ukungu na ile asubuhi kwamba ubaridi wa tangia usiku mpaka asubuhi kwamba barafu, yani ule ukungu ukiwa umetanda, kwa sababu hapa tuko karibu na mto. Hilo ni tatizo kubwa la kwanza, lakini pili, kuwa unatumia madawa ya aina mbalimbali bila kuchunguza. Mara hii tunajitahidi kuja kununua vipimo, kuwa navyo vipimo kwamba tuwe tunapima mpaka mfumo wa tunda lenyewe na ugonjwa gani unasumbua, ili tuwe tunatibu tukiwa tunajua tatizo ni nini. Lakini mara nyingi mazingira kama haya unakuta ni tatizo la ukungu wa asubuhi, na madawa yapo yanapatikana unapokuwa umeyahitaji.
Ndio. Ndio dokta. Alafu kuna swala hili la udondokaji wa matunda. Matunda sana mengi yanadondoka. Hili kama hapa ukiangalia hapa matunda mengi yamedondoka sana.
Sasa swala la udondokaji wa matunda, swala la udondokaji wa matunda ni ile hali kwamba mtu madawa, ukitumia madawa mengi ambayo hayafanani kwa wakati mwingi, unakuja kuleta tatizo kama hilo. Matunda yanakuwa yanadondoka, lakini pia na ukungu vikichangia kwa pamoja. Kwa hiyo ukiwa na madawa ambayo yanahusiana ya matunda aina ya parachichi, unaweza ukawa unafanya jambo lako kwa wepesi na kwa umuhimu sana. Asante sana.
Kwa ujumla, kwa hiyo dokta, itabidi sasa ili swala umeliona na sasa utatakiwa we mwenyewe utoe ushauri ni dawa gani zinunuliwe au zilete mwenyewe, tulishughulikia hili swala. Nitashukuru sana.
Asante sana, asante sana.